Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Deliver on the promise of disbursing the project of 50% and achieving the results. And I'm very pleased to see that he over-delivered on his promise. We are now at 65% of disbursement as we speak. And the results over the last few months have been really impressive in terms of, as he iterated, delivering on equipment, on medicines, and moving forward with the rehabilitation of the health facilities. And this is really about delivering for the people of Zanzibar. So hongera sana, and keeping our promise, we are very happy to confirm that the World Bank will be supporting the Ministry of Health in Zanzibar with additional 100 million in the next fiscal year. And I know the team has been already working on preparing for this. And we are very humbled and very privileged to have Francis.
Now today we have the most important system that I want to put in place is infrastructure. We've invested a lot at primary health care already. So I'm going to ask yourselves to look into the possibility now of moving up the ladder to secondary health care. Why? Because the biggest challenge we are facing right now is referral system is not working very well. So you have very minor illnesses being going to the tertiary level because the secondary level is non-existent. So we have done a lot of good district hospitals in all districts, but there's a gap between district and tertiary. There must be a regional level there, which we only have 1 out of 5. And I thought maybe this would be an area that we must strengthen so that to have a proper referral system and then we decongest the tertiary level. We believe that we have the needs. And if the only problem was money, now that we have the money, there shouldn't be any problem. So we are going to do this in a totally different way. I can assure you that we are going to absorb this money very quickly. So with these health care systems, if they are in place, I'm certain that our healthcare here will be the best. Now, coming to the Center of Excellence, this is icing on the cake. I think this will do. Zanzibar is a tourist destination. Many people would want to come here. The only issue I would say is people are not sure if they get a medical emergency, what will happen. So we need this in the place. So for this reason, I want to once again convey my gratitude for the support that you have been giving us from 25 million to 100 million. That is something I didn't think it is possible.
Yale mazungumzo aliyofanya na Mheshimiwa Rais tarehe 6 Novemba mwaka 2023, wakati ambao kwamba Benki ya Dunia ilitupatia kima cha shilingi milioni 25 dola za kufanyia kazi mbalimbali, kuagiza vifaa pamoja na madawa, na hasa katika masuala ya kusaidia mama na watoto. Katika kikao cha tarehe 6 Novemba 2023 tuliongea na Mheshimiwa Rais na tulikubaliana kuomba kima zaidi cha milioni 100 dola. Kwa bahati nzuri ombi hilo lilichukua wenzetu wa Benki ya Dunia, na leo wamekuja kumwambia Mheshimiwa Rais, naam, ombi la Zanzibar la kuongezwa milioni 100 juu ya zile milioni 25 limekubaliwa rasmi na tunaanza kazi hivi sasa. Tunashukuru sana Benki ya Dunia kwa jitihada zake hizo, na sisi Wizara ya Afya tumekula ahadi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunazifanyia kazi kwa muda mfupi tu ili tupate kuongeza nyingine.
Zinaelekezwa wapi?
Hizi zote ni za afya. Tutashirikiana na Wizara ya Elimu, tutashirikiana na Wizara ya Utalii, kwa sababu hii itakuwa inaingiza masuala ya taaluma kusomesha, lakini pia itaingiza masuala ya utalii ili kufanya utalii wa medical tourism, utalii wa matibabu. Kwa hivyo tutafanya kazi na Wizara ya Utalii, tutafanya kazi na Wizara ya Elimu pamoja.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.